Sasa ndugu zangu, naomba nimalizie ili muulize maswali. Kwenye sheria yetu ya kupambana na ugaidi, kwenye sheria yetu ya kupambana na ugaidi, tafsiri ya neno ugaidi, tafsiri ya hilo neno ugaidi au vitendo vya ugaidi ni vitendo vyovyote vile vya kuua, kuumiza, kutishia au kadhalika vinavyofanywa na mtu au kikundi chochote kwa sababu ya malengo ya kisiasa. Kwa sababu ya malengo ya kisiasa. Ukishambulia mpinzani wako wa kisiasa, unataka afe ili aache kukusumbua, kwa tafsiri ya neno ugaidi chini ya sheria ya ugaidi ya Tanzania, huo ni ugaidi. Ukitisha watu kwa sababu ya malengo ya kisiasa, huo ni ugaidi. Mimi nilifanyiwa kitendo cha ugaidi kwa mujibu wa sheria ya Tanzania. Tunaelewana? Hilo la kwanza. La pili, hicho kitendo nilichofanyiwa cha kushambuliwa namna ile kiliniumiza sana. Kiliniumiza sana. Kimenifanya kilema wa maisha. Siwezi kuvaa viatu vingine visivyokuwa hivi. Siwezi kutembea sawa sawa. Natembea na risasi mgongoni. Huu mwili umejaa vyuma na vyuma kwenye goti mpaka kwenye nyonga. Makovu ndio usiseme. Makovu ya risasi 16 na makovu ya operesheni 25 zilizofanyika Nairobi na Leuven Ubelgiji. Yote haya kwa sababu Tigo walimwezesha Magufuli kunifanyia hayo. Sasa nyie mliumia sana. Watanzania waliumia sana. Watu waliumia sana. Sana. Ndugu zangu waliumia sana. Wanangu hawajarudi Tanzania miaka mitano. Miaka mitano. Wanipigia simu jana baada ya hizi taarifa. Wanasema, baba, tunapenda kurudi nyumbani, lakini tukifikiria tulivyokuona Nairobi tunashindwa kurudi nyumbani. Mwaka wa 5. Na leo ni tarehe, leo ni birthday yao, by the way. Leo ni birthday yao. Washindwa kurudi nyumbani kwa sababu ya mambo aliyofanyiwa baba yao. Walikuwa na miaka 15 tu wakati ule. Mke wangu anashindwa kurudi nyumbani. Ameogopa. Ameogopa. Mi king'ang'anizi tu, ndio maana niko huku. Lakini ndugu zangu, familia yangu wamekuwa traumatized. Nyie Watanzania, nyie mmekuwa traumatized. Huyo mliyekuwa mnamuona mbunge ana afya njema, mkali nini bungeni nini, amefanywa vile, taifa limekuwa traumatized.
Tunahitaji tuambiwe ukweli wote. Ukweli wote. Magufuli amekufa, hawezi akatuambia ukweli tena. Mrithi wake Samia Suluhu Hassan atupe majibu haya, atuambie nani aliyefanya haya kwa ushahidi. Tunataka majina, tunataka ukweli wote kutoka kwa serikali na kutoka kwa Tigo. Tusipoupata kwa serikali, tutaupata kwa Tigo, kwa sababu si ndio walikuwa washirika wao. Watatupatia huo ukweli, kwa sababu tutawashtaki mpaka senti yao ya mwisho, mpaka senti yao ya mwisho. Ukweli utapatikana. Ukweli huwa haupotei. Ukweli huwa haupotei. Utacheleweshwa cheleweshwa, utafunikwa funikwa, ukweli huwa haupotei. Tutafahamu ukweli wa hili jambo. Na mwambieni Mama Abduli, kwa sababu sasa tunaanza kujua mambo haya kwa kiwango hiki, mwambieni anilipe pesa yangu ya matibabu. Kuendelea kukaa nayo, anaongeza bumu size ya nini? Anaongeza size ya riba. Sawa sawa. Kwa ndugu zangu, ya kwangu ni hayo. Nilitaka niwajuze hayo, na nitaendelea kuwajuza kwa kadri tutakavyopata taarifa zaidi kuhusiana na swala hili. Nawashukuruni sana. Kama kutakuwa na maswali, nitafurahi kujibu maswali yenu. Sasa ndugu zangu, naomba nimalizie ili muulize maswali. Kwenye sheria yetu ya kupambana na ugaidi, kwenye sheria yetu ya kupambana na ugaidi, tafsiri ya neno ugaidi, tafsiri ya hilo neno ugaidi au vitendo vya ugaidi ni vitendo vyovyote vile vya kuua, kuumiza, kutishia au kadhalika, vinavyofanywa na mtu au kikundi chochote kwa sababu ya malengo ya kisiasa. Kwa sababu ya malengo ya kisiasa. Ukishambulia mpinzani wako wa kisiasa, unataka afe ili aache kukusumbua, kwa tafsiri ya neno ugaidi chini ya sheria ya ugaidi ya Tanzania, huo ni ugaidi. Ukitisha watu kwa sababu ya malengo ya kisiasa, huo ni ugaidi. Mimi nilifanyiwa kitendo cha ugaidi kwa mujibu wa sheria ya Tanzania. Tunaelewana? Hilo la kwanza. La pili, hicho kitendo nilichofanyiwa cha kushambuliwa namna ile kiliniumiza sana. Kiliniumiza sana. Kimenifanya kilema wa maisha.
Siwezi kuvaa viatu vingine visivyokuwa hivi. Siwezi kutembea sawa sawa. Natembea na risasi mgongoni. Huu mwili umejaa vyuma na vyuma kwenye goti mpaka kwenye nyonga. Makovu ndio usiseme. Makovu ya risasi 16 na makovu ya operesheni 25 zilizofanyika Nairobi na Leuven Ubelgiji. Yote haya kwa sababu Tigo walimwezesha Magufuli kunifanyia hayo. Sasa nyie mliumia sana. Watanzania waliumia sana. Watu waliumia sana sana. Ndugu zangu waliumia sana. Wanangu hawajarudi Tanzania miaka mitano. Miaka mitano. Wanipigia simu jana baada ya hizi taarifa. Wanasema, baba, tunapenda kurudi nyumbani, lakini tukifikiria tulivyokuona Nairobi tunashindwa kurudi nyumbani. Mwaka wa 5. Na leo ni tarehe, leo ni birthday yao, by the way. Leo ni birthday yao. Washindwa kurudi nyumbani kwa sababu ya mambo aliyofanyiwa baba yao. Walikuwa na miaka 15 tu wakati ule. Mke wangu anashindwa kurudi nyumbani. Ameogopa. Ameogopa. Mi king'ang'anizi tu, ndio maana niko huku. Lakini ndugu zangu, familia yangu wamekuwa traumatized. Nyie wa Tanzania, nyie mmekuwa traumatized. Huyo mliyekuwa mnamuona mbunge ana afya njema, mkali nini bungeni nini, amefanywa vile, taifa limekuwa traumatized. Tunahitaji tuambiwe ukweli wote. Ukweli wote. Magufuli amekufa, hawezi akatuambia ukweli tena. Mrithi wake Samia Suluhu Hassan atupe majibu haya, atuambie nani aliyefanya haya kwa ushahidi. Tunataka majina, tunataka ukweli wote kutoka kwa serikali na kutoka kwa Tigo. Tusipoupata kwa serikali, tutaupata kwa Tigo, kwa sababu si ndio walikuwa washirika wao. Watatupatia huo ukweli, kwa sababu tutawashtaki mpaka senti yao ya mwisho, mpaka senti yao ya mwisho. Ukweli utapatikana. Ukweli huwa haupotei. Ukweli huwa haupotei. Utacheleweshwa cheleweshwa, utafunikwa funikwa, ukweli huwa haupotei. Tutafahamu ukweli wa hili jambo. Na mwambieni Mama Abduli, kwa sababu sasa tunaanza kujua mambo haya kwa kiwango hiki, mwambieni anilipe pesa yangu ya matibabu. Kuendelea kukaa nayo, anaongeza bumu size ya nini? Anaongeza size ya riba. Sawa sawa. Kwa ndugu zangu, ya kwangu ni hayo. Nilitaka Niwajuze hayo na nitaendelea kuwajuza kwa kadri tutakavyopata taarifa zaidi kuhusiana na swala hili. Nawashukuruni sana. Kama kutakuwa na maswali nitafurahi kujibu maswali yenu.